Mungu wangu, Mfalme mkuu, umeinuliwa. Oh yes, Lord. Umeinuliwa, Yesu. Umeinuliwa.
Mbele za Bwana Mungu wetu na Baba yetu ulioziumba mbingu na nchi, umetupa neema na upendeleo wa pekee. Watoto wako tumeingia imani mwako leo, tunaamini upo katikati ya ibada hii. Wapo wengine wanatamani kuponywa, wapo wengine wanatamani kutiwa nguvu, wapo wengine wanatamani kusaidiwa. Yesu ulio mwema na mwaminifu, jidhihirishe katikati ya ibada ya siku ya leo. Tunatamani nguvu zako, tunatamani uweza wako, tunatamani mamlaka yako ikadhihirike katikati ya ibada ya siku ya leo. Kila roho iliyo kinyume na ibada hii, nasi tunaiamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haina mamlaka juu ya viwanja hivi, haina mamlaka juu ya madhabahu hii, bali Bwana ujidhihirishe kwa wema na nguvu zako, bali Bwana ujidhihirishe kwa mamlaka ya pekee. Tunatamani nguvu zako, tunatamani uweza wako, tunatamani mamlaka yako ijidhihirishe siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tunakushangilia Mungu wetu.
Mwambie kwa sauti. Uko. Muongeze na makofi na makofi. Bado sijasikia uko mwenyewe. Aha. Wewe. Mungu unaheshimu, hakuna kama wewe. Ay. Mungu tunayekuita ukaitika. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ringa tu usikizi. Tucheze sasa kwa Yesu, mwambie hata tukicheza. Tunaonyesha hakuna kama. One, two, everybody. Shot. Sijakuona. Everybody. One, two, three.
Haleluya. Ndio. Mshukuru Bwana wakati huu mtumishi wa Mungu anapojiandaa kuja kwa ajili ya neno. Mwambie Yesu akutokee kupitia neno hili mchana wa leo. Utakapokuwa anamgusa huyu, basi asikupite na wewe. Mwambie Bwana Yesu, unapotembea sasa unitembelee, ili neno likanifae Bwana, likanisaidie.
Yehova, tuko mbele za uso wako mchana wa leo Bwana. Tunajua wewe ni mwaminifu mno kwetu na tupenda wakati wowote Bwana. Tuko mbele za uso wako tayari kwa ajili ya kusikia maneno yako ya uzima. Baba, kwako kinapatikana chakula bora, chakula ambacho Bwana kinabadilisha maisha yetu, chakula ambacho Bwana kinaponya roho zetu, chakula ambacho Bwana kinatengeneza afya zetu za kiroho, chakula ambacho Bwana kinatupa tumaini jipya, chakula ambacho Bwana kinatupa nguvu za kuendelea mbele, chakula ambacho Bwana kinatusaidia kusimama imara, chakula ambacho Bwana kinatutengeneza. Mwambie Yesu, tuko tayari kusikia sasa. Endelea kuonekana Bwana kama ambavyo tumekuona katika sifa, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Tunajifunika kwa damu yako sasa Bwana, malaika zako Mungu wa uzima tunajua tayari wamekwisha kushuka. Roho Mtakatifu tayari yuko hapa, nasi tuko tayari Bwana kusikia. Sema na maisha yetu, sema Bwana na mioyo yetu, katika jina la Yesu Kristo. Tunamweka mtumishi wako mikononi mwako Bwana, nenda kamtumie sawasawa na vile ambavyo umekusudia tukasikie siku ya leo. Tunamweka mikononi mwako, tie nguvu mtumishi wako Bwana. Roho Mtakatifu amuimarishe, Roho Mtakatifu amsaidie katika jina la Yesu Kristo. Baba, onekana mchana wa leo katika jina takatifu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunajua adui hana nafasi katikati ya ibada hii. Tunajua adui hana sehemu katikati ya ibada hii, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Karibu sana baba kwa ajili. Karibu sana mchungaji. Shangilie Bwana wakati mtumishi wa Mungu anasogea mbele. Pigie tena Bwana makofi ya shangwe kabisa. Piga vigelegele vya shangwe, piga makofi mengi. Oh, haleluya. Mungu awabariki sana kweli. Karibu sana.
Wapendwa, Mungu wa mbinguni wabariki.
Amen.
Asante kwa kuwepo kwa ibada hii. Naomba sasa utulie tena tupitie neno la Mungu. Wapendwa, ambayo ndio maisha yetu. Nikushukuru sana. Nilitamka kwamba pamoja na Faraja, nimesahau kama akina Faraja wako wawili. Faraja mkubwa. Haya, twende tusome maneno ya Mungu, wasomaji, tupitie tuone njia ya kukutana na Mungu kwa haraka. Kichwa cha somo kinasema panda mbegu njema. Panda mbegu njema, njia ya kukutana na Mungu. Hata mtu mmoja mzee wetu wa zamani kule Tabora, waliokuwa wameokoka mwanzoni, wakatunga wimbo katika kitabu cha wokovu, katunga nyimbo Panda mbegu njema, anza asubuhi na waokoe watu wa giza. Panda mbegu njema. Mkulima naye anaenda kupanda asubuhi, anaamka asubuhi anaenda shambani. Neno la Mungu linahitaji kupanda. Ukikutana, yani ili ukutane na Mungu, kuna mambo ambayo tutakwenda mbinguni wapendwa, tukiwa watakatifu kama tulivyojifunza huko nyuma, na kuwa waaminifu, wanyenyekevu. Lakini ukitaka kukutana na Mungu hapa hapa, upande mbegu njema. Twende haraka haraka wasomaji, Wagalatia 6 mstari wa 7. Paulo anasemaje na Wagalatia?
Neno la Mungu
Baada ya kuokoka ana maneno anawaambia Paulo.
Wagalatia sura ile ya 6 mstari wa 7, nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi.
Msidanganyike. Yaani maana yake usipumbazike na kitu kingine chochote. Mungu hadharauliki.
Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Ndio.
Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho.
Amen. Kumbe katika kupanda kuna kuvuna. Rudia tena maguzo 7. Katika kupanda kuna mavuno ya kawaida na ya kiroho.
Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Maana yeye apandaye katika mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele.
Kuna kupanda wapendwa, ukipanda upande mbegu. Watu wote tunaona kwamba huyu ameweka mbegu ya mpunga, huyu ameweka mbegu ya mahindi, ya njugu, ya maharage. Yani anaweka wakati wa kiangazi, akivuna anaficha, anaweka. Ikinyesha mvua aende akapande, uwe mpunga, iwe ngano, iwe viazi. Anapokwenda kupanda alitunza mbegu ile. Sasa mbegu zile akaenda akapanda. Wakati kinyesha mvua pandi pandi ovyo ovyo, anaangalia majira ya mvua, anapanda. Akishapanda anangojea kufanyaje? Kuvuna. Haishi tu ama umepanda unaishia. Kuna kuvuna. Sasa unapopanda unalia. Biblia sema inasema unapanda kwa kelele za kwa machozi, kwa kelele za furaha.
Kwa machozi utavuna kwa kelele.
Huku utacheka, huku unapiga kelele, unalalamika wakati wa kupanda, lakini wakati wa kuvuna hakuna kelele tena, bado una shangwe, kelele za furaha unapovuna. Mvua mfanyakazi, mara ukasaini, uwai ukasaini, mara unakimbia ukafanya nini, mara kuna kupewa vitu vya uongo, mara barua za uongo, mara ulifanya hiki, kuna vitu vingi vya kusingizia na mule, wengine wanatamani cheo chako, kuna vitu vingi ofisini mule. Vyote hivyo ni shida. Lakini unapokwenda dirishani, siku hizi hamwendi dirishani, mnaenda benki. Sisi tulikuwa tunaenda dirishani. Nasema dirishani naenda kusaini kuchukua mshahara. Unapokwenda benki, hela yako inakuja inakuonyesha umepata, kamoyo kanashuka, unasahau aliyekukwaza. Utakapoenda tena ofisini ndio unaanza kukumbuka tena safari ya mwezi mzima. Lakini utakapofika kuchukua mshahara unasikia na majibu yako mengine ya madeni yanajibiwa, ni furaha. Sasa mimi haya nataka kuzungumza habari za kupanda kwa kiroho. Yesu siku moja akaenda akasema, huyu hapa anadaiwa laki, huyu anadaiwa 50, huyu anadaiwa ngapi? Akaja mtu katika kilio akawalipia madeni wote wawili. Akauliza, aliye na furaha zaidi ni yupi?
Aliyelipiwa zaidi
Aliyelipiwa laki zaidi ni furaha. Unaonaje ukiwa umelala unatafuta kwenda kukopa mtaji ili upande uanze kupata faida, lakini akatokea mtu akasema nakupatia mtaji huu hapa. Anayekupa mbegu za kupanda sidhani kama utamsahau, maana kama una mbegu za kupanda hutavuna kitu chochote. Msidanganyike, chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Sasa nataka kukuambia asubuhi ya leo, kanisa hili mkitaka kumwona Yesu, kanisa hili mkitaka kufanikiwa, jifunze kupanda. Uwe na shamba. Shamba lako sio ile unaolima kwa mikono. Hebu jaribu kupanda kwenye madhabahu, panda kwa Mungu, panda. Panda. Ukijifunza kupanda, kupanda hatutoi kama unavyotoa fungu la kumi. Kupanda hatutoi kama unavyotoa shukrani. Kupanda unatoa tamko. Kuna jambo linanisumbua, kuna jambo nataka nilipate, nataka kwenda kupanda nikaweke mbegu madhabahuni, nabeba sadaka yangu inaenda, nataka kupanda. Ukaitoa pale kama umetupa kwa Bwana. Sasa huko Bwana anajua namna ya kufanya. Mbegu ya kupanda iko sawa na nadhiri. Nadhiri ambayo ukiitoa, ukiiweka, Bwana anaitoa haraka sana. Ukiitoa anajua kujibu kwa jambo. Yako mambo magumu yanayotusumbua, yako mambo mazito yanayotusumbua, lakini tunamueleza nani? Nimpeleleze nani habari za mbinguni? Nimpeleleze nani habari za Yesu?
Wa kumpeleleza. Yaani umwambie nani magumu? Umwambie mama yako, dada yako, kaka yako, baba yako, ndugu yako, jirani yako, hawezi kujibu. Yeye ndo anajibu. Majibu magumu ya makazini mwenu, majibu magumu ya kwenye biashara zenu. Sasa hivi yamekuja magumu ambayo watu hawakai hata majumbani, hawataki ibada. Ni madeni, ni kukimbizana tu madeni ya watu, magumu hayo. Lakini wakati unalikopa ukakusanya hela ulisikia vizuri sana. Sasa kulilipa ndio ngumu sana. Bora sema hata kama nilikosea Mungu nisamehe, nataka kupanda unilipie hilo deni. Niliwahi kuwapa ushuhuda hapa, sijui kama mnaukumbuka, kwamba mtu mmoja alikuwa na madeni, akapata madeni, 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 akasema nataka kufanya kitu hapa kanisani, nifanye kitu. Alifanya kitu, Mungu atatenda. Yule anayemdai akana tairi, deni lipo. Mwingine huyo akakamatwa akafia rumande, madeni yapo. Usiombe kusema mweke ndani, Mungu jibu, Mungu. Wewe ndio ulichukua hela za watu. Sasa uwawe kwa nini? Wewe sema tu mimi napanda, nataka nivune zaidi ya vile nilivyopanda. Yeye mwenyewe ndio utajua, atasema wewe ni baya, wewe unamdai mtu wangu, hebu kalale kaburini kwanza, mtu wangu aendelee kuwa na raha. Anajifanya ameenda msibani naye analia, oh, alikuwa mtu mwema huko. Nasema Mungu wangu asante sana, ile deni imeisha. Ila siku hizi wameanzisha ajenda mpya kwenye misiba. Wanasimama wana ndugu, ndugu yetu, naomba mjitokeze kama kuna watu walikuwa na wadai na mliokuwa mnamdai, naomba mjitokeze tujue. Sasa inakuwa gumu sasa hilo sasa kutoka, utasema mimi nadaiwa, ukoo utanivamia, si amekufa unajikausha tu na wewe. Ila kwa mdogo wangu tulimzika kule, alikuwa ni afisa wa madini Songea kule, akahamia sio wapi tena, akafa kwa mlevi mlevi. Anayetudai nikamwona baba naye anasema anayetudai, wakati hata za kulipa hamna. Anayetudai wakakeza kwenye chama, alikuwa mtunza hazina, tunamdai zile kwenye kikoba chao kile hazipo. Kile cha Wanyakyusa, walikuwa Wanyakyusa wasogea, sijui sasa wanachama hazipo. Mwingine katokeza sijui namdai, ila tu walinyamaza, wangetoka wengi wa kwenye pombe, maana nako alikunywa pombe za watu bila kulipa, akafa. Siku hizi wanauliza, nimeona. Jamani, Bwana asifiwe. Kupanda maana yake Mungu anaweza akakujibu akaufurahisha moyo wako wakati wowote, ukasimama, nimemwona Bwana nilipopanda nikavuna zaidi. Sio ukavuna mahindi maharage, hata kwenye mahindi huko huko ulipopanda ukasema nashangaa, nilipanda debe moja, nashangaa leo nimevuna magunia 5. Nilipanda debe moja tu padogo, nimevuna vingi. Ndio tabia ya Mungu, ukipanda kwa Mungu. Leo wakulima wengi wanamwibia Mungu, wengi sijui watafanyaje. Wakilima maharage ya kifuko wanavuna, hawatoi kwa Mungu, wanarudisha wapi? Anasema nimepata ya kurudisha shambani. Amesahau kwamba pale padogo anataka akuone ili kiangazi akusaidie, ayaoteshe mengi, wanarudisha bila kuyatoa kwa Mungu. Sasa na Mungu ananyamaza. Baadaye anasema jamani, nilitoa mengi lakini nimevuna jamani. Debe zima navuna debe 3. Umesahau yale ulitoa ulipovuna kutoa shambani, yawe kidogo, we toa, panda. Kutoa na kupanda ni vitu viwili tofauti. Kupanda ni kitu unachokisemesha, unasema kwa ajili ya hiki napanda ili nikavune. Nachukua mbegu yangu inaenda kupanda, Mungu anionekanie. Twende twende baguzi, twende Hosea 10:12. Kitabu cha Hosea 10:12. Kupanda. Kupanda, Biblia imezungumza sana. Sasa wengi Dar es Salaam Angalau wamejaribisha, wanapenda penda kupanda sana. Ndio maana utakuta wanapanda panda vyeo, wanavuna sana. Mikoani humu tuna shida kupanda, hatujui. Mmoja amepanda Arusha, amepanda kabisa, amepanda kiwanja. Akasema wanangu nimesomesha, wanakaa wapati kazi. Sasa kwa kuwa wapati kazi, nina wa kike nao wako wawili hawapati kuolewa. Sasa napanda, alipanda pale pale, alitoa kiwanja cha milioni 50. Wakapata kazi, wakaolewa wote. Panda mbegu njema, anza asubuhi. Baba, nataka kupanda, nataka nipande, nampandia mwanaume, nampandia, pandia mwanamke, pandia biashara, pandia chochote kinachokusumbua au unachokitaka. Kama Mungu akuinue kikazi, Mungu akuinue kibiashara, panda, panda. Eti mtu anasema hivi, nakopa milioni 10, milioni 100, alafu naenda kufanyia kujumua, alafu huku hajaleta hata kupanda, hata shukrani tu kwa Mungu hajaleta. Ndio maana tunaishia madeni tu, madeni, madeni, madeni. Ukupanda madhabahuni ulienda ukaisha, hata shukrani hamna, hata fungu la kumi kutoa kwenye kumi ile. Kwa hiyo Mungu anafanyaje? Anakausha tu biashara yako inanyauka. Twende.
Hosea 10:12. Jipandieni katika haki.
Jipandieni katika, usipande huku ni mzinzi, usipande huku mkorofi, usipande mwenye hasira, usipande mwizi, usipande. Jipandieni kwa haki. Na ukishaenda kupanda, kama ni kitu ni magunia 10, panda yanayotakiwa kupeleka kama kawaida, usiibe. Jipandieni kwa haki, usipunguze. Kama ni mamilioni yale uliyoyapata unataka kwenda kutoa, toa milioni zinazotakiwa kikumi. Usipende kuiba. Jipandieni kwa haki, ndipo anapojibu. Anaweza asijibu kwa sababu umepanda kwa uovu. Kwa mfano, fungu la milioni 10 ni shilingi ngapi? Maguso. Haya, badala ya kupanda milioni 1, wewe ukapanda 500,000. Hiyo ni haki. Asa jipandieni kwa haki. Hata pesa, mshahara, biashara, kila kitu unachokitoa. Kama una 100,000, fungu la 10 ni ngapi? 10, usitoe 5. Hiyo sio haki. Twende. Upanda kwa haki ndiko anakojibu.
Jipandieni kwa haki, vuneni kwa fadhili, uchimbueni udongo wa mashamba yenu
Pole pole maguzo. Ukipanda kwa haki unavuna nini?
kwa fadhili.
Fadhili nini? Fadhili maana yake Mungu anakuongeza, anakuwezesha, anakufadhili vile ambavyo hukutegemea. Ndio mfano unaanza kusema natoa ushuhuda, unaanza kuwaza kusema asante Mungu, yaani nilifanya kidogo Mungu akanifanyia hivi. Aliyepanda vingi akavuna vingi. Sasa nasema hivi, Bwana ni wafadhili, anakufadhili kwa sababu ulipanda.
Uchimbueni udongo wa mashamba yenu, kwa maana wakati umewadia wa kumtafuta Bwana, hata atakapokuja na kuwanyeshea.
Kalime nyie mnaolima. Mnapolima msiishie kwenye mashamba wakati wa kusali. Wewe lima padogo, fikia hapo, nenda kumtafuta Bwana kwa haki kabisa. Usimwache Bwana alafu ukamdai anafanya hivi. Unavyopanda unapanda kwa sababu una maunganiko na Bwana, una uhusiano na Bwana. Ukalima ukaendelea ukaacha ibada, wewe umeishia mashambani. Unavuna, wewe umeishia mashambani. Mukavune, mukafanye, mukapande kwa haki, Bwana atakufadhili. Wa zamani waliotuzaa hapo nyuma sisi kabla nyinyi hamjazaliwa, akivuna mpunga, akivuna ulezi, akivuna karanga, walikuwa anaanika hapo nje hapo, haendi mbali, anakaa karibu, anachukua jiwe lile alilokuwa anasagia kwenye kusagia karanga, mara mihogo nini, anasagia lile, analibeba, anaenda kuliweka katikati ya mazao pale. Maanake lilinde wachawi hata wakikanyaga wakipita wasichukue, analiamini jiwe. Sasa sisi tuliokoka hatuweki mawe. Tunapanda, tunamweka Yesu. Endeleeni.
Mmelima dhuluma, dhuluma, mmevuna uovu.
Mukalima nini? Dhuluma. Tumevuna uovu.
Umekula matunda ya uongo, kwa maana ulitumainia njia yako na wingi wa.
Mawazo yako yale unayotumainia kuhusu vitu vyako ulivyo navyo, hutavuna chochote kama kuna uovu. Anasema mmevuna dhuluma kwa sababu ulitumainia njia zako. Ukipanda kwa haki utavuna kwa kufadhiliwa.
Kwa sababu hiyo fitina itatokea kati ya watu wako na ngome zako zote zitaharibiwa, kwa vile kama vile Salmani alivyoiharibu Karmeli.
Fitina. Kwa nini nisisimame mwalisu hapa? Na hesabu watu wangu humu mmeanza kulima muda mrefu. Mpo, naanza na wakulima. Mumelima muda mrefu. Lakini sijamwona mtu akasimama kabisa kumpa utukufu Mungu alivyomfadhili. Na mshukuru Mungu toka nimeanza kulima nimesimamisha nyumba ile pale. Na mshukuru Mungu toka nimeanza kulima nimefanya kwa Bwana kitu kile pale. Tumefanya kwa akili zetu. Anasema mmelima dhuluma, mmemdhulumu Mungu kitu alichokifanya. Nimefanya kazi muda wote. Mungu amenisaidia. Nimefanya hiki. Kwa mfano, mmoja akasema matajiri kama hana Bwana vizuri anapofushwa macho. Mabusu, jipandie mkavune. Shuka chini, Mhubiri 11:6. Hosea anasema mkavune, mkapande, mkavune, mkauchimbue udongo, mkavune kwa fadhili. Udongo sio wa shambani tu, maana yake kila chochote unachokifanya unachimbua udongo. Mfanyakazi unapoandika na kalamu yako unachimbua udongo, unapofuga kwenye mifugo yako unachimbua udongo. Biblia ndio imesema nitaibariki kazi ya mikono yako kwa ujumla, kazi ya mikono yako. Sasa unapokuwa hujui kupanda kwa Mungu, unaharibu kazi ya mikono yako, unalaani mwenyewe. Twende tuone.
Mhubiri 11:6. Asubuhi panda mbegu zako.
Asubuhi wanaamka watu asubuhi, eti Recho, asubuhi wanaenda kupanda mbegu zako. Usipopanda, Mithali anasema mvivu unalala usingizi, wenzako wanapanda, wewe umelala. Watakapovuna utavuna nini? Na kanisa ni hivyo hivyo. Umu. Mabusu asingejitahidi kufanya bidii zote, mara achapwe viboko na wanajeshi wale walikuwa wanapiga mabomu. Alipigwa sana huyo, anafuata mzigo kule. Mara lakini yumo tu. Baadaye sasa hivi angekuwa marafiki, wangeendelea. Walianza kuzoeana. Baadaye wakaja kununua kwake hawa waliompiga viboko, wakakutana nao. Eti tufundishe, tuelekeze. Yaani ukiwa na shughuli leo hii Magusu, si unaona anatusaidia, mara anajitoa hiki, mara anajitoa hiki. Usipokuwa na shughuli utafanya nini huko? Hata Mungu ukilala usiku azungumze nawe, kafanya hiki nikufanyie hiki, azungumze kwa lipi? Si akupe majaribu. Wakati wewe 500,000 ulisikia tu kwa baba kwamba iliwahi kuwepo 500,000.
Asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usiuzuie mkono wako, kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii au hii, au kama zote zitafaa sawa sawa. Kweli nuru ni tamu, tena ni jambo la kupendeza macho kutazama jua. Naam, mtu akiishi miaka mingi na aifurahie yote, lakini na azikumbuke siku zijazo za giza, kwa maana zitakuwa nyingi, mambo yote yajayo ni ubatili.
Basi vile ulivyokuwa unapanda, zinapokuja siku zingine za mbeleni, ukumbuke ulivyofanya muda wote, unakumbuka, uzifurahie siku zako. Mfanyakazi akistaafu anasahau miaka yote, anangojea mafao yake. Asipopanga vizuri analia tena baadaye. Ndio maana nasema mtu ukistaafu, cha kwanza peleka kwa Mungu, na pale juu weka hapo na shukrani. Aliyekula kujalia Mungu hukufa. Uliugua ukaenda kazini ukapona, mpaka unastaafu. Watu wanasahau. Ukapande asubuhi, mhubiri anasema ukapande asubuhi. Sasa huko swala la kuotesha ni Mungu atafadhili, atakemea wale wadudu wanaokula. Utashangaa tu, Yaani shamba langu limekubali, zimeota zote mbegu hapa. Hazijaota hivi hivi, ni kwa sababu Mungu amekufadhili. Ameondoa vile vidudu. Utashangaa mna mwingine kameota pale, kameota pale, kameota pale. Wadudu wamekula, kuja kurudia. Yaani shamba haliwi zuri, halikai vizuri kwa sababu umepishana pishana mashamba, mazao. Lakini yakiota yote kwa pamoja unafurahia na utavuna kwa uzuri, yana viwango vizuri. Biblia pia inasema ukapande, alafu jioni ujue namna ya kuvuna, kumtolea Mungu, kupanda. Kuvuna maana yake jioni, maana yake wakati vimeiva. Oh, namshukuru Mungu sana. Haleluya. Nimeuza, Mungu amenisaidia, vimeisha. Mungu anakuangalia, unasemaje? Twende, twende, twende. Twende, kimbia Isaya 32:20. Panda. Jifunze hivi mnavyoandika, nenda kakae sebuleni au chumbani kwako peke yako. Hebu kapitie haya. Unapanda nini? Unataka upande nini? Vimini vinakusumbua? Pandia kazi yako. Panda. Sasa na unapopanda, unapovuna, Mungu amekufadhili. Kumbuka, kumbuka kumshukuru. Uwe na shukrani. Ehe, twende. Humu vyeo vingi vikubwa humu. Humu wengi matajiri humu. Ila sasa tatizo hatujamfadhili, hatujampanda, hajatufadhili Bwana. Ametupa tu kauzima akatuendelee. Sasa bora kula tu tango. Ukila tango tu basi. Ya wapi kula vinono. Siku moja niliendaga, alijifungua mtoto huyu aliyefuatana na Mama Doka, Mama Doka aliyefuatana na aka kaliko sasa. Niliendaga pale mpaka leo. Watoto wake sijawahi hiyo, ni mmoja tu huyu. Mpaka nilikuwa nahudhuria. Alipika ndizi, kazipika. Mule ndani katumbukiza nyama zinalia paka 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 paka. Sasa mimi akasema mchungaji ule ndizi, nikasema hapana, nimeshiba. Nikafikiri ni ndizi za kawaida, kumbe zina utumbo, miguu ya kuku. Vinakuja. Nikachota sahani ya kwanza, nikaongeza sahani ya pili. Siongezaki, lakini niliongeza ndizi hizo. Sasa na hizi mnapopika pika tu hizi njegere hizi, mnapika mweka mafuta, we usiweke kamoja ka nani kale ka nini kanazi, weka utu tuwili au tutatu, koroga mule, wayo yo oyo oyo. Hey. Vitu vingine ni mapishi na uwezo. Sasa huna uwezo, hujafadhiliwa na Bwana, utapikaje? Sio hivi tu, hata Yesu mwanamke wa Sarepta akawapikia, walikula. Mke wa Ibrahimu naye akapika, wakala. Mke wa Nuhu naye akapika, wakala. Si wakatamka mambo, wakamfadhili, wakapanda. Twende
Ndiyo baba. Isaya 32:20.
Isaya ile 32.
Heri ninyi mpandao mbegu kando ya maji yote.
Heri ninyi mpandao kando ya maji, ni kando ya madhabahu, karibu na madhabahu, karibu na madhabahu. Heri wewe mpandao. Kwa mfano,
Aha.
ukabebe 5,000 kaja ukapanda kwa Bwana. Bwana anakuona 5,000 ndio ulionayo. Wakati unatokea msiba, unaenda safari na malaki, unaenda kwenye kesi unalipa, una malaki. Kwa Bwana una 5,000. Kuna fadhili hapo. Wengine mwanaume anasema nataka tupande, mwanamke anamkatalia. Mwingine mwanamke anasema mimi nataka kupanda, anasema wewe unapeleka vitu vyote yani ni kwa Bwana. Yaani kuna mtu mwingine anakurudisha. Kuna taifa la Israeli na taifa la Wamisri. Mko wawili humo humo, lakini lazima usimame. Unataka kupanda, ukipanda ukivuna, na mwanaume si atapata furaha. Ai, mke wangu bora alipanda wale. Alipanda mpaka tunafurahia hiki. Yakobo 3.
18. Yakobo 3 mstari wa 18.
Na tunda la haki hupandwa katika amani
Kupandwa Tunda la haki linapandwa na Mungu ndani, na mtu huyu anakuwa na amani, hana ugomvi na kila anachokipanda kwa Bwana.
na wale wafanyao.
Ehe. Rudia.
Na tunda la haki hupandwa katika amani na wale wafanyao amani.
Wanaokuja kupanda, na mpaka sasa hivi utakapoanza kupanda, hawatapanda wote wenye hasira wasio na amani mioyoni mwao. Watakuja kupanda wale walio na uhusiano na Mungu, wanakuja kupanda. Nafurahi sana siku hizi hata serikali iko vizuri. Serikali hata uwe nani, hata unywe sana pombe. Alikuwa jamaa mmoja tulikuwa tunamuita Kingunge Ngomani Mwinyi. Yule alikuwa ana dini. Hata Nyerere mpaka akamwambia bwana, kama hata hakuna imani, hamna imani kama Kingunge huyo rafiki yangu, tukitaka kumwapisha tutatafuta njia ya kumwapisha hata kisheria, maana kwenye dini hayuko. Wanauliza mpaka sasa hivi waziri awe nani, alikuwa anasali wapi? Wanampeleka kule kule kwenye kanisa lake alikokuwa anasali. Sasa inakuwa ni injili pia. Mimi nawashangaa sasa wengine, hasa wagomba na utakuta wanaingia kusali kule, wanaanza kusema wanasiasa mkae vizuri mwe. Wamejileta kwenye msiba wa mwenzao. Huyo mwenzao ndo anahubiri sasa kwamba mwenzenu wakati yupo anapata kule wanaita nini, allowance. Yeye alikuwa anatoa fungu la 10 hapa, mnaona pale amejenga yeye, mnaona pale alikuwa anafanya yeye, mwenzenu alikuwa anatoa fungu la 10 hapa, ili washangae. Ha, wewe unaenda tena kwenye siasa na wenyewe anasimama kukujibu kwenye siasa. Wachungaji, tunaomba msimamie neno la Mungu kwenye siasa, mtuachie sisi. Na huko wamekuja kuzikwa. Tatizo ni wewe unaongea siasa ya nini? Waambie msipokuwa na uhusiano na Mungu aliyewapanda katika amani aliyekawazaa, mutakufa vibaya. Angalia bungeni, waziri, marais, 1, 2, 3, 4, 5 walianza na nini? Wako wapi? Wamelala. Wewe ni nani? Wewe mbunge ni nani? Wewe waziri ni nani? Wanaanza kushtuka, ndio ya kuzungumza. Wewe unaambia kwamba siasa, ninyi ulimuua mwenzako, ndio alimuua, sasa utamfufua. Wewe swala ni kuhubiri neno ili aache kuua. Basi kupanda kwa amani, amani kitawala ndani, mtu anaanza kufanya mema ya Mungu. Amani kitawala ndani ya amani ya Kristo, anasema iamue mioyoni mwenu. Mtu anaanza kupanda, anajua na uhusiano na Mungu kuna mavuno, na Mungu yuko tayari kukusamehe hata mambo makubwa. Twende dogo. Umemaliza Yakobo? Mithali 22:8. Mithali 22:8. Mengi tu anasema watu kupanda karibu na mto. Si umesikia? Kupanda karibu na mto maana yake karibu na madhabahu, karibu na mahali pa majibu. Kukiwa umepanda mto kwenye mto, yani mmea unakuwa wenyewe, unakuwa na afya wenyewe, unafadhiliwa na maji yale uliyopanda karibu. Usipande kwenye mwamba, mto wenyewe ni kwenye madhabahu. Ukipanda karibu na madhabahu ndipo hapo unapofadhiliwa na Mungu wako. Vijana wangu, fanyeni hayo, pandeni mkapate kazi, pandeni mkafaulu, pandeni, msipande mkaote vitambi, mtaugua. Acheni kitambi kije chenyewe kwa ajili ya heshima ya utumishi. Tukapande, mtu atuepushie maonezi wanaotudharau. Tukawe wakubwa maofisini, tukawe wakubwa kwenye biashara, tukawe wakubwa wakatuheshimu. Kumbe tulipanda, tukapandia ofisi, ukapanda nataka nipate gari, ukapanda nataka nyumba, ukapanda hivyo vya kwako, lakini husika sana kupanda vitu vinavyomhusu Mungu. Ni ukapanda vitu vya kwa Mungu, ukapanda. Kuna mtu mmoja akapanda juu ya madhabahu hii. Alipanda. Baada ya muda mfupi, nampongeza na tunaongea, akaniambia hivi, mchungaji, siko kwenye ofisi ile tena. Uko wapi? Ameondoka ameenda kwenye ofisi nyingine zaidi ya ile aliyokuwa nayo, akaenda nyingine ile, mpaka leo yuko Akasema namshukuru Mungu nina nafasi nzuri. Hiyo ofisi hiyo. Kapandiwa. Kapanda. Kuna vitu vingine ukipanda, Mungu anajua kuongea na wewe wakati wote. Utavuna kwenye kona yoyote usiyoijua wewe. Kupanda. Mshukuruni Mungu, msipande vilivyo vingi tu. Pandeni vilivyo vidogo, pandeni vilivyo vingi, pandeni vilivyo kati. Usimdhulumu Mungu, usipande kwa dhuluma. Twende twende.
Methali 22:8.
Ehe.
Yeye apandaye uovu atavuna msiba na fimbo
Pole pole Magusu. Anayepanda kwa udanganyifu na kwa dhuluma atavuna nini?
msiba na
Msiba. Ndio misiba tulio nayo hii. Matatizo, hela zimepotea, zilionekana misiba. Anayepanda kwa uongo, anayepanda kwa uovu atavuna msiba. Kwa mfano, umechukua 200,000 ukamhonga msichana atoe mimba, uliyempa mimba. Msichana akatoa mimba ikamng'ang'ania, ikakataa kutoka. Wewe sio msiba. Wewe nini? Si nini? Sema. Kakijana tu ka form 4 kako kuhangaika na mabinti. Binti huyo kaota mimba, wanamletea mtoto. Huyu mtoto wa kwako. Unaanza msiba, mwongo huyu, mwongo. Mwongo. Wazazi we, sio wako wako. Mwongo. Mwongo vipi? Mbona pua ni la kwako? Kamdomo wako kamepita ka kwako. Umekuja msiba, sema. Kabinti tulia, panda huku kwa Mungu. Kaka kaka, nakununulia vocha. Haya, atakufokocha. Huyu utaratibu. Mimba imeingia, anaanza kusemaje? Hii mimba ya kwako ni jamani, nakataa. Huo ni msiba. Anakataa. Wacha kucheza na dhambi, anasema utavuna msiba. Msiba. Utatokea msiba, majuto maana yake. Wewe ni kunungunika, unalala unawaza, sijui huyu amenikataa, mbona tulitembea naye, kwani ananikataa? Mbona unawaza tu, huo ni uovu, majuto. Acha hivyo. Uwe na haki. Ukienda kupanda, upande ukiwa na haki, atakufadhili Bwana, atakuinua, atakupa kuinuliwa. Ulipanda vichache, ukajikuta unavuna vingi, baraka nyingi. Cheo kinapanda kikubwa, mafanikio makubwa. Twende.
Hosea 8:7.
Ehe.
Kwa maana wao hupanda upepo, nao watavuna tufani.
Unapanda upepo, hewa, makelele tu.
Navuna kisulisuli kabisa.
Leo kwa kweli mimi juzi sijasikia vizuri huyu Esau. Nenda. Kuna chombo kinadai 150,000, eti depraise iliyojaa hapa hapa limeshindwa kabisa kutengeneza 150,000, depraise limejaa hapa, kichanga shilingi 2,000 mbili. Kweli depraise lote hapa kama kanisa, kama ni kitu kikubwa sawa, kitu kidogo hicho, na chenyewe mtaki kumpatia Mungu. Oya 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 oyo oyo. Jamani, hiki tujichange mwanangu. Mimi na 5,000, mimi 2,000, mimi elfu ngapi, mimi elfu ngapi? Mchungaji, tumenunua chombo fulani kiliharibika hapa. Sawa wanangu, mna akili. Nashindwa. Pastor, Ima na Bunga juzi wamekuja wamenibariki, wamesema hivi, mchungaji, chochote ambacho mnataka kinatakiwa kufanya hapa kanisani, msituache sisi ni watoto wa hapa. Safi. Nikafurahia sana vijana kama hao. Soma soma. Maguzu.
Hosea 8:7. Kwa maana wao hupanda upepo, nao watavuna tufani. Nafaka haina bua, machipuko yake hayatoi masuke, hata ikawa Yatoa wageni watayameza.
Unasikia hiyo? Yaani kile ulichokipanda kwa sababu uko vibaya yatatoa masuke, yani mazao yatatoka. Masuke ilikuwa yako wanafanya sana kule wana wa Israeli. Hata sisi tulikuwa tunakula kwenye ng'ombe, tulikuwa tunapukucha kidogo namna hii, mnatafuna, na kwa matamu kama ukiweka hata kwenye chai mengi mpaka inakuwa kama chai sukari ile. Yaani anasema mkavuna, lakini upepo ukapeperusha, alafu mazuke hata akibeba yamebeba bado hamtayaona. Unakuta tu umevuna mahindi yamebaki magunzi ndani. Ndivyo ninavyosema. Hebu parudia tena.
Kwa maana wao hupanda upepo, nao watavuna tufani. Nafaka haina bua, machipuko yake hayatoi masuke, hata ikawa yatoa wageni watayameza.
Jamani, Bwana asifiwe. Wageni watafanyaje? Wageni ni nani? Wageni umekamatwa polisi, watakiwa kulipa. Wageni magonjwa, watakiwa kulipa. Wageni ni watu wanaokudai, watakiwa kulipa. Wageni yani ni vitu vinaingia, mara mjomba amekamatwa yuko ndani, mara nani yuko ndani, vitu vya kwenda kuvipeleka, hela zinapata msiba, msiba umekuja msiba, mpeleka hiki, ndio wageni hao, hasara hasara zinaingia. Tumalize Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili 9:6. Wanaandika mpaka 12. Haya mambo ya kupanda, ndugu zangu, usidharau. Nenda ukafanye wewe kama wewe. Haya yana mke na mume. Yana mke mwenyewe, yana mume mwenyewe, na wanaondoa mlio pamoja. Mnaweza mkasema na tupande. Ndio alifanya Priska na Akila, akamshauri mume wake, wakapanda kama mko salama. Lakini kama mmoja hayuko salama, panda peke yako kijana. Mnaopatana wawili wenye mambo ambayo yanawasumbua kama watatu, wadada, kama kuna mambo mawili, mmoja, kuna watu wawili, mmoja, mnaopatana, panda, panda, tamka jambo na panda sadaka hii. Hiyo sadaka ya kupanda ni siri yako. Twende.
Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba.
Haba ni nini jamani?
Kidogo.
Anayepanda kidogo atavuna vile vile.
Atavuna kidogo.
Uliyelima nusu heka huwezi ukafanana na aliyelima heka au heka mbili. Utavuna kile kile cha nusu heka.
Apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima. Maana Mungu hupenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Ngoja niwaambie kitu kimoja kidogo tu. Si nikipelekeje. Wewe fanya vile mimi ninavyofanya, lakini nataka nikupe faida wewe. Sawa jamani? Huyu nikimpa 10,000 atasemaje? Mungu akubariki, si ndio? Nikimpa tikiti, Mungu akubariki. Nikimpa sakanyoka, sasa Mungu akubariki. Nikimpa shati, jamani, Bwana asifiwe. Huyu akisema Mungu akubariki, tuseme ukweli, Mungu ananibariki? Mungu ananibariki. Mimi wewe unatakiwa unapopanda madhabahuni, maana yake unapanda madhabahu kwa mchungaji. Nikikukupandia wewe ukasema Mungu akubariki, wewe huwezi ukanibariki, huna mafuta. Sasa kama hujazoea kupanda unakosa Mungu akubariki. Mimi nanyamaza tu, uone sasa tu Mungu akubariki. Maana unasema Mungu akubariki ya dunia tu. Soma tuone hiyo Waebrania. Mungu akubariki. Wewe fanya kwa watumishi wa Bwana. Hata kija mgeni, ukifanya kwa mtumishi wa Bwana mgeni, anasema Mungu akubariki, anakuachia baraka. Wanakuja kama ni kwa hawa wazee wangu hao, wanasema Mungu akubariki, ni sawa, mimi nimewaamini. Kwa mchungaji, wewe unapewa na mchungaji, anasema Mungu akubariki mchungaji. Utapata kushindwa, utainuka. Maana hamna wa kukutamkia baraka wewe.
Twende tuone.
Waebrania 7:7.
Ehe.
Wala ikanushiki kabisa kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa.
Basi. Yaani ikanushiki hata ungesemaje? Yaani mdogo akambariki mkubwa, haiwezekani. Mkubwa ndo mdogo ndo anambariki mkubwa, anambariki mdogo. Ubarikiwe mwanangu. Wameimba hapa wimbo gani hapa? Ya kina nani wameimba? Wa Yakobo na Esau.
Babelo.
Waberoya. Yaani baba ndo alikuja kuwabarikia watoto wake. Yakobo baada ya kumdhulumu kaka yake alienda kukutubu, ndo akapeleka mali ya toba, sio ya baraka. Wanangu na waomba wamama, katika magumu mnaokutana nao kwenye ndoa, mabinti, wakaka, watoto wangu, watu wa Mungu, mujue namna ya kupanda kwenye madhabahu. Malizia ile wa pili, Wakorintho wa pili 8 mstari wa kwanza. Hapa anasema Paulo anawafundisha hawa Wayahudi, mupande kwa ukarimu. Ujue namna ya kupanda kwa ukarimu. Utakuwa rafiki wa watu ulio wakarimu, utakuwa rafiki wa watu uliowapa kitu chochote. Swala la kupanda alingoji utajiri, wanangu, alingoji utajiri. Yaani hata una 2000 ukampa mwenzako 1000 tayari umepanda. Watu wanasema sina huyu ndo anipage tu mwenyewe. Hata una kanguo, panda kwa mtu, kile kidogo ulicho nacho kitamea, kinazaa. Unapanda punje moja, unashangaa mpunga umekuwa kishada kile kimoja kimejaa, au muhindi unapukuchua kundonya, lakini ulipanda kapunje kamoja. Ukikutana na roho ya ubaili, maana yake roho ya sio ya kupanda, hutavuna chochote cha kushuhudia. Soma soma haraka haraka.
Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa kwanza. Tena ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu aliyopewa makanisa ya Makedonia.
Ni neema ya kupanda.
Maana walikuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao.
Pole pole. Utajiri waliupata kutokana na nini?
Ukarimu.
Walipanda kwa ukarimu kwa watu, wanavyowakarimu watu. Sio ile karimu ugali, sio ukarimu huo. Karimu ugali, kufanya vitu vya maana kwa mtu, kwa watu, vile ndio vikawaongezea, wakawa masikini, baadaye wakawa matajiri, wakatajirika. Sasa ile Luka anasemaje? 6:46. Jamani, pandeni mkavune, acheni kujikalia peke yako kwamba siwezi. Kuna mama mmoja hapa anauza mboga anaitwa Mama Neema Wainyara yule. Yaani mtu ukimfungia kifungo hivi ukasema tu nenda nacho dada, nimekupa, ukamwangalia uhitaji wake, nenda nacho hicho kifungo, kifungo tu cha mnaita nini Chinese, nenda nacho, ya sumu ya Chinese wewe mpe tu. Anaenda nacho, atasema humu ndani tulikuwa tuna mboga, yaani dada kanipa Chinese. Kwa mbarikiwa mama, atakuwa anapitia kila siku na kusalimia, kumbe nakusalimia kichinese, akusalimii wewe. Kuna watu na kwa urafiki sio kwa ajili ya Chinese, kwa ajili ya huduma ulionayo. Wengine anaweza kukupiga kwa sababu ya huduma, sio kwa sababu ya wewe ulivyo. Huduma. Twende.
Luka 6:46. Na kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini
Nimekosea mimi. 6:38. Leo nisamehe.
Wapeni watu vitu, nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
Ukiwa mnyimi, ukiwa mbaili, ukiwa mtoaji, ukihusiana na Bwana unafadhiliwa.
Unapimiwa unyimi, unapimiwa ubahili, unapimiwa utoaji, unahusiana na Bwana,
Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Sasa wewe umewahi kumpa nani mpaka leo unadai? Nani umewahi kumpa? Ile usisome nyingine, Matendo ya Mitume 27 mstari wa 3 na 4 anasema hivi, walimfadhili Paulo mtumishi wa Bwana. Ni jamaa alikuwa ni afisa jeshi, Nikaenda nikasema, jamani, kuna upepo tusisafiri nao na shida na mchungaji wangu, mnitunzie. Akapeleka kwa matajiri, ale alale anywe, akakaa pale na kuambia mpaka ikaandikwa kwamba huyu yaandikwa mwili wawe nasoma, alimfadhili Paulo na yeye akamfadhili Yulio, mpaka unatajwa jina.
Kina Yulio.
Wewe utatajwa kwa alivyo, umewahi kumfadhili nani? Siku moja mpaka niliongea neno humu ndani, ila sasa unaweza ukaongea tu kwa watu ambao wana habari. Niliongea humu nikasema, humu ndani sasa hivi nilikotoka kidogo, Gudi anajua nilikotoka. Tulikuwa uwezo ukasema hata naomba sabuni nilikotoka. Kilichomsaidia huyu dogo alikuwa mwaminifu. Akasema, mchungaji, kuna mtu mmoja anataka kujenga sijui nini Brani siku sijui wapi, anataka kujenga, hajui kompyuta, ametoka Kenya. Kwa anasema unifundishe, anamfundisha, anamlipa kamusini, anakuwa mwaminifu, anatoa. Mara wakakutana wapi, anatoa, mwaminifu, ameleta. Hata pale nyumbani kwangu mpaka unahesabu hapa nifanya gudi kwenye nyumba yangu akaenda jenga. Akawa mwaminifu, ameenda. Nilikuwa sina mtu wa kumuomba kitu chochote humu ndani. Humu ilikuwa ni shida. Leo nimelia na Mungu amenisaidia. Mnamiliki na simu za 600,000. Humu mimi mwenyewe sikuwa na simu, nilikuwa na Siemens, Philips. Lile kama sabuni lile. Likija inalia to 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 to. Linalia utafikiri radio.
Yuko Bwana wabariki.
Nimetoka hapa, aliyekwenda kunisaidia ni waimbaji wa kwaya, nilipoenda kuhubiri Mlowo, walikuja wa Tunduma afanya biashara. Ndio akanipa Siemens. Wakasema leta ile sabuni mzee, mhubiri mkubwa na mnona kana sabuni. Nikiweka kama hivi hapa ninatoka hapa ninakuja hapa. Wakaninyang'anya, wakanipa kali. Wamenipa kali, wakanining'iniza Kariakoo. Nako wananichomolea nilipofika Kariakoo. Neema tu ya Mungu, nikasema askari yule aliyekuwa naye amepita kisa, afande rudi nyuma. Ndio akakimbia. Kasimensi kangu kale. Nilikuwa natamba na. Leo kuna misimu. Mpaka nikasema hapa ni watu wanakataa. Mimi hapa baba, baba, baba. Siwezi kujengewa nyumba na watu watatu wanne humu. Nyumba kabisa ikaisha ya vyumba vitatu vinne. Haiwezekani. Baba. Hebu soma Luka 7 hiyo. Baba kabisa, baba. Ila sasa watu hawataki. Ndio hiyo sasa ukipata pale kumbe kuna kitu. Huyu siku moja kana nishuhudia huyu. Mke wake wamempa cheo huko TG. Ni kiongozi. Kwa muda mfupi tu walichokifanya ni kununua uwanja wa mchungaji. Wachache tu wa mama wakanunua. Baadaye wameanza wakaenda wenyewe wachache wakaenda kujenga. Anajenga mchungaji. Mgeni yuko pale. Mimi wa zamani hapa, mgeni wachache. Mke wa huyu akiwemo, mke wa huyu. Sisi tu mpasulie mbao okwekwe nsurumeni Mwajuma. Mpasulie mbao. Twende twende twende.
Luka 7 mstari.
Soma mstari wa kwanza.
Luka 7. Alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, aliingia Kapernaumu. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa.
Ugonjwa, kumbe hapo kuna kufadhili kufanya juu ya mtumishi wa Bwana.
Naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu alituma wazee wa Wayahudi kwake
Huyu alienda kupanda mpaka alienda kufufuka, hamna kuugua.
kumwomba aje amponye kwa mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu walimsihi sana wakisema, amestahili huyu mtendee neno hili, maana alipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi.
Moja. Sasa basi.
Basi Yesu akaenda pamoja nao.
Akamponya, ikabidi apone, alitujengea. Yuko mwingine kule alienda Waefeso 2, atusome. Alienda mocho nani ICU. Paulo amekaa kimya na huyu. Akasema siwezi kwenda kuhubiri maana anaumwa, askari pamoja nami. Alipofufuka akasema na mimi najisikia furaha kwa sababu huyu alikuwa hoi na mimi nilikuwa hoi. Sasa Bwana amemhurumia, amenihurumia na mimi. Maana huyu ni askari mhudumu wa mahitaji yangu, hastahili kufa. Kwa fadhili madhabahuni wanakucheka, wanakusema, hawajui mwenzao unafanya nini huko, unafanikiwa kubwa. Navuna vitu vikubwa.
Jamani, Bwana asifiwe. Amekuja hapa mama Mka Mwajunga, umesikia aliyosema. Alikuja aliongea na mama akasema, nilienda nikachukua, nikasema niende kwenye mkopo, akakopa, akasema wanajenga pale, akakopa ili nikope niweke hapo kwa Mungu. Akasema kama utanikuta mkopo bado naendelea kulipa, utanikuta kustaafu, basi watanikata zile za kustaafu ndio nilipe ili nijengee Mungu nyumba. Lakini alienda akalipa akamaliza kabla hajastaafu. Alistaafu, habari niliyoipata kwamba zile hela alizopewa wakati na staafu hakustahili, sio akamzidishia mpaka akasikia yani ajabu. Nyumba hii ya Maganja, limama limoja lilijitoa, amestaafu, analipia hizo hizo, alikuwa nesi, amestaafu, amefanya hapo. Yule mama akaenda kuajiriwa Aga Khan, ndio mkubwa, ile hela aliyostaafia hali anakula hela zingine kule. Mungu anajua kutufadhili. Uzima ulionao amekufadhili, uzima nilionao amenifadhili, kile unachokifanya amekufadhili. Msijifananishe nao wa nje, wana mambo yao, nao wanafadhiliwa na shetani, wanapeleka majogoo, wanapeleka ng'ombe, wanapeleka nyumba kwa waganga wao ili wawafanikishe, wanawafanikishe mambo yao, lakini hapa hapa duniani ni upepo unapita. Sisi tunakwenda kwa mambo ya dunia tutakayoyakuta mbinguni na hapa duniani. Simama. Wapendwa, tafuta mwenyewe kufadhiliwa. Kuna jambo ambalo linakufanya uinuliwe, umuone Bwana, hata hutakata tamaa. Usikate tamaa, wewe endelea kufanya wewe. Hii kazi ni sio ya watu wote kanisani. Hii kazi ni ya wawili, mume na mke, au peke yako kama mume hayuko vizuri au mke hayuko vizuri, au fanya wawili mnaopatana, au fanya watatu. Priska aliwatafuta kuwapata, ile Warumi 16 mstari wa 3, akuwapata, akampata mume wake, ndio akawa anafanya. Sasa tuko tayari kuuawa. Na nataka niwaambie wapendwa, hilo ukitaka kufaulu hata humu kanisani, wewe unaangalia kipi watu wanafanya humu kanisani hujui. Kwa mfano ukitoka kule kwangu kuna madirisha yote haya aluminium imepigwa na mtu mmoja mmoja tu. Tatizo hatujua vitu vingine hatutangazi tuchange. Ndio maana nasema mmoja abarikiwe, ufanye wewe kama wewe. Tumesuka huku kote huku, sio hela ndogo kusuka ili juu zile mbao zile, mtu mmoja tu zimesukwa zile mbao zile, ametumia pesa nyingi kwa Bwana, ameweka akiba yake hapo. Na shangaa hata hivi tunachanga changa hivi, ilikuwa fanya hata mtu mmoja wawili watatu amalizie tu hapa, tunaenda. Kuna mavuno hapo, Bwana anakufadhili. Vya kuchanga changa mimi sipendi, sipendi kabisa. Nimezunguka kwenye Biblia neno tuchange huko sijavikutamo havimo, ila vimo watu walikuwa wanafanya watatu, wanawake wanafanya wawili na mume, wanaume wangapi? Mmoja. Ndio nimevikuta huko. Akina nani wale walimjengea mwana Elisha nyumba, ni mume na mke, wale wa Sarepta ni mume na mke akamjengea kaga hapa, yani wawili watatu wanne. Yani Mungu hafanyi kwa kundi, ili kwa kundi ndio maana nashindwa kubarikiwa. Atambariki nani? Umemfanya na mtu mwenye mashaka, mwenye matusi, mwenye kunung'unika. Kawimbo kafupi ka kuabudu. Kuna watu ambao wanataka kufufua huduma zao. Kuja hapa mbele tuombe. Unaumwa, unataka kufufua huduma zako, ni vitu vyako, unapata hasara, vinatawanyika. Inawezekana usio ukavuna upepo. Ni kazini, Mungu akuinue. Mungu awe pamoja na wewe. Nataka tuombe hapa, akurudishe upya tena, ukafanye kwa Bwana.
Nirejeshe furaha
Jifunze kupanda. Panda.
Baba,
Usikatishwe tamaa na watu unapopanda. Nehemia akawaambia watu wake, tujenge Yerusalemu. Waliinuka watu wakubwa kuwakatisha tamaa. Hawakuangalia hao, wakaangalia, lakini ikajengwa hekalu Yerusalemu mpya kwa moyo mmoja. Usikate tamaa, usisikie mambo magumu wanaokunenea watu. Wewe panda, panda, utaenda unayovuna utakuwa na furaha peke yako. Hao wenzako hawatakuwepo, ni wewe. Ambia Mungu nisaidie, pandia familia, pandia familia yako, pandia uchumi wako.
Tembelea. Fumba macho wote, tufumbe macho. Tumekaa katika hali hii wapendwa, hatujamchokoza Bwana kwa kupanda. Tunanung'unika, tunapata vitu vidogo vidogo. Bwana hajatufadhili vitu vikubwa, hatujapanda vitu vikubwa kwa Bwana akatufadhili. Tukamwona Bwana asema naomba tukaonekane, tukajaribu tumguse simba, tuone kama Bwana hajatikisa baraka za mbinguni. Bwana ana haja nasi, anataka kutuinua tulipo, wadogo, wakubwa. Bwana anataka kutuinua tulipo, ila sasa kampandie, kampandie Bwana, ili atuinue kihuduma, ili atuinue kiafya, ili atuinue kiuchumi, ili atuinue katika maisha yetu yanayotusumbua. Tukapande kwa Bwana, tukapande. Baba, uketie mahali pa juu sana, uketie juu kwa jina la Yesu. Watoto wako wamekuja mbele za uso wako, uwape moyo wako, moyo wa kuradisi na wewe, wakapande. Wanapopanda ukawaonekanie, isiwaibu kwao, bali kawe furaha. Ukapande Mwokozi, kila kitu anachokihitaji kapande. Anapopanda wakavune kwa fadhili, wakavune, wakapande, ukawavunishe Bwana kwa fadhili, wakapata fadhili. Baba, mtumishi wako anapopanda akavune, akasikie kuinuliwa kihuduma, kiuchumi, kiafya, familia. Baba kainuliwe, akainuliwe, ukamtazame Baba, mtazame mtoto wako Bwana, namtangazia kuinuliwa. Ana magumu, ana mateso, kuna magumu yaliyoko mbele yake yanayomsumbua, lakini atakapopanda Baba kaupia atafanikiwa. Maana mkulima anapanda, anapeleka mbegu akiwa na njaa nyumbani, lakini baadaye atavuna vingi. Na huyu Bwana naomba mtazame, mtazame Baba, kwa jina la Yesu, mtazame mtoto wako ajapopanda akavune kwa jina la Yesu. Baba akainuliwe katika yale anayoyataka, akainuliwe anapopanda kwenye madhabahu yako Baba, ajapochekwa, ajapozomewa, akakazane ili Bwana ukaonekane kwake. Baba, mbariki mtumwa wako, mguse ajapopanda, akainuliwe kiafya, kiuchumi, familia, Baba, masomo na chochote akitaka, akainuliwe kwa jina la Yesu. Baba, ajapopanda mkumbuke, mumfadhili. Shetani mjanja sana, anaenda kuondoa ili uendelee kuwa hivi. Sisi hatutaki kuwa maskini, tujifunze kupanda tukavune vilivyo vingi. Baba, ninakuheshimu. Baba, ninakubariki. Asante kwa maneno mazuri. Asante kwa kuwa watoto wako Bwana wamepokea, naomba likaendelee kukaa. Na mimi nimepanda katika mioyo yao. Baba, naomba ukaendelee kuotesha, kuotesha Bwana kutii, unyenyekevu, huruma na kufanikiwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, walinde, wafanikishe kwa jina la Yesu. Amen.